Habari gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa unakumbuka kuhusiana na moja kati ya taarifa ambazo sisi kama Baharia TV tumekuletea kwa ukubwa wake na kuhusiana na namna ambavyo moja kati ya wajumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliouawa hivi karibuni mara baada ya kuweza kutekwa Septemba 6 mwaka 2024 na baadaye akakutikana ameweza kuuawa kwa kumwagiwa tindikali usoni huku kipigo kizito kikiwa kimemfika. Sasa watu wengi pia wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea na wakiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Rais Samia aweze kuwafukuza ama IGP, waziri wa mambo ya ndani, lakini pia na kamishna wa operation na mafunzo Awadhi aweze kujiuzuru. Sasa hiyo pia imeweza kwenda mbali zaidi, huku kila mmoja akionekana kwamba amechoshwa na hicho ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa basi, nini ambacho kilikuwa kimejiri mara baada ya kuweza kutekwa kwa huyu mmoja kati ya viongozi wa Chadema? Hasa gari mbili zilizokuwa na namba za usajili zisizo za kawaida ndizo zilizotajwa na mashuhuda kuhusika katika tukio la ukamatwaji wa mjumbe wa sekretarieti ya Chadema Ali Kibao Ijumaa Septemba 6, 2024. Kwa mujibu wa mashuhuda, tukio hilo lilitokea saa 1 jioni, muda ambao tayari giza lishaanza kuingia na hakukuwa na aliyekuwa na wasiwasi kwa kuwa alidhani wakamataji ni askari wa jeshi la polisi. Kibao alikamatwa Ijumaa Septemba 6, 2024 Tegeta mbele ya jengo la Kibo Complex, na siku moja baadaye mwili wake uliripotiwa kupatikana Unio jijini Dar es Salaam akiwa ameuawa huku uso wake ukiwa umeharibika kiasi cha kutotambulika. Mwili wake ulipelekwa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala na ulifanyiwa uchunguzi wa kitabibu na taarifa yake bado haijawekwa wazi. Hata hivyo, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amedai kifo cha Kibao kilikuwa cha mateso na uso wake ulimwagiwa tindikali. Tayari Rais Samia Suluhu Hassan ameeleza kusikitishwa na tukio hilo akisema, kwa masikitiko makubwa nimepokea taarifa ya mauaji ya kiongozi wa Chadema Mohamed Ali Kibao. Natoa pole kwa viongozi wa chama hicho, familia ya mzee Kibao, ndugu jamaa na marafiki. Nimeagiza vyombo vya usalama na vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hili baya kabisa na mengine ya namna hii haraka iwezekanavyo. Nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali inayoongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii. Sasa siku ya Jumatatu Septemba 9, 2024, Mwananchi ilifika Tegeta alikokamatwa Kibao ambako ni umbali wa takribani mita 20 kutoka jengo la Kibo Complex. Ni eneo ambalo angalau mabasi yanayoelekea Tanga, Moshi na Arusha husimama kupakia abiria. Hata hivyo, utaratibu wa kawaida, basi la Tashrif alilokuwa amepanda Kibao lilisimama kupakia abiria. Kwa mujibu wa mashuhuda, gari mbili zenye namba nyeusi ambazo zimeandikwa kwenye vibao vyeusi. Shuhuda huyo ambaye ameomba hifadhi ya jina lake amesema gari moja liliegeshwa mbele ya basi hilo na lingine liliegeshwa nyuma ya basi hilo, kisha watu wanne walishuka kwenye gari hizo. Wanne wote walikuwa na risasi, akimaanisha bunduki. Alienda kwenye mlango wa basi na wawili wakaingia ndani, wawili walibaki mlangoni. Alichokisikia shuhuda huyo ni kauli kutoka mmoja ya watu hao kuwa tumemfuata mtu wetu, na kwa namna walivyokuwa kila mmoja alidhani ni polisi. Amedai waliingia ndani ya basi, walitoka na Kibao wakiwa amemfunga pingu na hata aliyekamatwa naye hakuwa na wasiwasi, hali iliyofanya mashuhuda waondoe wasiwasi zaidi. Walivyotoka naye wakamuongoza hadi kwenye Land Cruiser, wakamuingiza humo na wengine wakaenda kupanda V8 wakaondoka naye kuelekea na safari hiyo. Shuhuda mwingine amesema ni Bagamoyo, lakini gari hizo awali zilifika hapo zilitokea uelekeo wa Mwenge. Kila mmoja akawa anasema jamaa amekamatwa na polisi, alikuwa mhalifu, hakuna aliyekuwa na mashaka. Mimi niliangalia namba za usajili wa gari wakati zinaondoka, lakini sikuzingatia. Nilichoona ni rangi nyeusi na ni Ziliandikwa kwenye kibao cheusi sio za kawaida. Naye kondakta wa basi hilo la Trans Tashrifu Express Abduli Mvuno amedai baada ya basi hilo kusimamishwa, watu watatu bila kutaja jina, aina ya nguo walizovaa, waliingia wakiwa wamebeba bunduki mkononi. Baada ya kuingia, walienda moja kwa moja hadi alipokaa abiria wangu na kumchukua kisha kuondoka naye. Kwa namna alivyokuwa na vyoingia na silaha walizobeba mikononi, hatukuwa na ujasiri wa kuhoji. Abduli amezungumza na Mwananchi mchana wa leo Jumatatu Septemba 9, 2024 katika ofisi zao za Magomeni Mwembe Chai, Dar es Salaam, akitokea Tanga kwenda mkoani Mtwara. Katika maelezo yake amedai hawezi kuzungumza zaidi kwa kuwa yupo nje ya muda baada ya kuchelewa kuhojiwa na polisi, ingawa hakutaja ni kituo gani cha polisi aliitwa. Alipoulizwa katika basi hilo kuna kamera za kurekodi matukio, katika majibu yake amedai basi halijafungwa kamera. Ni kuambie kama unataka kupata tukio hili kwa undani, nenda kaongee na mashuhuda Kibo Complex, watakuelezea. Eneo kilipo kituo hicho ni mita 20 kutoka jengo la Kibo Complex lenye kamera za CCTV. Kwa namna hiyo ilivyo, isingekuwa rahisi kwa kamera za Kibo Complex kuona kinachofanyika katika kituo hicho. Mbali na mazingira hayo, woga na hofu zimekita mizizi katika mioyo ya mashuhuda wa tukio hilo. Wengi walioulizwa walidai hawafahamu kilichotokea. Wachache waliosimulia waliomba hifadhi ya majina lao kwa kile walichodai wanafamilia zinazowategemea na mazingira yaliyomtokea Kibao yasije kuwatokea na wao. Kama mtu amekuja kumchukua mtu hapa mbele yetu na baadaye akamuua, anashindwa vipi kunifuata mimi hohe hae akaniangamiza? Mwingine amesema ameshafuatwa na watu zaidi ya watatu kuulizwa kuhusu alichoshuhudia wakati wa tukio hilo, lakini hakutoa ushirikiano kwa hofu ya kuhusishwa katika kesi hiyo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetokea kwenye gari hiyo ambayo alikuwa amepanda Mohamed Ali Kibao ambaye siku ya jana alikuwa amepatikana akiwa ameuawa na kumwagiwa tindikali usoni, huku watu wengi wakionyesha kuumia zaidi na tukio hili ambalo limetokea kwa moja kati ya wajumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakiliomba jeshi la polisi kufanya uchunguzi kwa haraka ili kubaini wakina nani wamehusika katika kufanya unyama huu wa kumuua kiongozi wao. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.